Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Michezo mikubwa miwili ya robofainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo inasubiriwa siku ya Ijumaa ya tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 ni michezo ambayo itakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa pale Cairo, Misri siku ya Ijumaa majira ya saa 5 usiku kwa sasa nchini Tanzania. Na mechi nyingine ni mechi ambayo itakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Mamelodisundowns, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa majira ya saa 3 usiku kwa sasa nchini Tanzania. Sasa moja ya stori kubwa ambayo imekuwa gumzo siku ya leo ni kuhusiana na kauli ambayo imeweza kutolewa na meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ally kuhusiana na wale mashabiki ambao wamesafirishwa na serikali kutokea nchini Tanzania kwenda pale Afrika Kusini kwenda kuitazama mechi ya klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Mamelodisundowns, ambapo kupitia Ahmed Ally ameweza kutoa kauli nzito, ambapo kauli hizi moja kwa moja zimeweza kuwafikia viongozi wa serikali na kuweza kutoa majibu, bila kusahau kauli hizi zimeweza kuwafikia viongozi wa Yanga kupitia msemaji wao Ally Kamwe ameweza kutoa majibu. Sasa tukianzia kauli ambayo Ahmed Ally ameweza kuisema siku ya leo, Ahmed Ally ameweza kuwaposti baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kuwasili pale nchini Misri, kisha akaandika hivi: baadhi ya mashabiki wa Simba waliojilipia nauli zao kusafiri kwenda kuipa sapoti timu yao nchini Misri. Kila shabiki amejilipia dola 1200 sawa na milioni 3,126,000. Hili swala la serikali kusafirisha mashabiki nitatoa maoni yangu nikimalizana na Al Ahly. Sasa hivi akili inawaza namna ya kufuzu nusu fainali, ila msimamo wangu ni kwamba si jambo jema hata kidogo. Kwa mashabiki wa mpira ni starehe, hivyo serikali haiwezi kugharamia watu kwenda kustarehe. Ahmed akaendelea kusema hivi, tena bora ingekuwa imetoa usafiri tu, lakini wametoa posho dola 500 kila kichwa sawa na milioni 1,200,000. Kwa ufupi, hawa mashabiki wamenunuliwa na wanalipwa kuishangilia timu yao. Na hao sio mashabiki wa kawaida, ni machawa wanaotetea maslahi ya viongozi wao, yani serikali imelipia machawa wa watu. Kuwalipia nauli sio kuwapenda, ni kufuga tatizo ambalo baadaye hatutaweza kulitatua. Leo unalipia mashabiki wa klabu, kesho Alikiba ataiomba serikali iwagharamie mashabiki wake kwenda Marekani kufanya show, utamnyima. Twaha Kiduku ataomba aende kupigana Uingereza na mashabiki wake, utamnyima. Halafu nyie nyuma mwiko, acheni kuzuga. Huwezi kulipa nauli watu 48 ukajidai eti unawapenda mashabiki zenu, wakati kwenye mechi yenu ya juzi mashabiki wameumia, wamepigwa mabomu ya machozi, watu wamepata vilema na mjasema chochote, alafu uje uzuge eti unasema unawapenda watu wenu. Ndugu zangu wana Simba, hili swala lisiwatie unyonge, wala serikali yetu haina nia ya kufanya ubaguzi. Sisi tunaendelea na utamaduni wetu kujisimamia, tukipata msaada tutachukua, lakini katu tusilemae kusubiri dezo. We are Simba, sisi ni wakubwa, sisi ni wafalme, sisi tuna hadhi kubwa. Let focus na mechi yetu ya Ijumaa. Huo ni ujumbe mzito ambao Ahmed Ally ameweza kutoa siku ya leo. Sasa mara baada ya Ahmed Ally kutoa ujumbe huu kupitia Ally Kamwe, huyu ni afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ameweza kumjibu Ahmed Ally. Ally Kamwe anasema hivi: eti tumependelewa. Nafikiri tukio la leo linapaswa kuamsha na kuwaonyesha mashabiki wa Makolo kuwa wana viongozi wa namna gani. Sisi tulishaanza mchakato wetu wa safari mapema, zaidi ya mashabiki 30 walishalipia 600,000 zao za safari. Uongozi ukaona kuna fursa ya kushirikisha serikali kuisaidia kidogo mashabiki wetu kwenye accommodation. Bahati nzuri Mungu ametujalia serikali yenye viongozi wenye upendo, wakapokea ombi letu, wakatupatia bajeti yetu, na kwa maslahi mapana ya nchi wakaibeba safari ya mashabiki wetu. Ajabu Makolo kwa mkurupuko mkubwa, kwa hoja zao za kitoto kabisa wameibuka na kudai eti na wao wasafirishwe na serikali kama Yanga. Hii inatafsiri katika mipango yao. Hakuwaza mashabiki wao kwa lolote kwenye hii safari, walishawatelekeza kwa hakuwa na plani yoyote Kuhusu wao, ila kwa sababu Yanga wamewaza jambo limefanyika, basi nao kipele kikawawasha. Na hii siyo mara ya kwanza Makolo amekuwa akitembelea njia ya viongozi wa wananchi hata kwenye ishu ya mikataba kutoka taasisi mbalimbali kwa kigezo sisi kama wao. Mkome, hamko levo zetu, hamtaka mfikie uzembe wenu, msitake kuwabebesha lawama viongozi wetu wa serikali ambao kwa kipindi cha miaka hii miwili wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha wanasaidia maendeleo ya sekta ya michezo. Mwisho ni washukuru mashabiki wa Makolo, rudini kwenye mkutano mkuu muwaulize viongozi wenu mliwachagua kopi kwa Yanga jinsi ya kuengage fans au wako na plani yoyote tofauti kwenye vichwa vyao. Mwenyekiti wa wasemaji huyo ni Ally Kamwe akiwacharua Simba Sports Club mara baada ya Ahmed Ally kufunguka. Lakini haikuishia hapo, kupitia Ally Kamwe ameweza kumposti ngamia. Tunafahamu ngamia wote wanapatikana sana zaidi pale nchini Misri. Kisha akaandika hivi: haya mashabiki wa Makolo mliotelekezwa na viongozi wenu, chombo iko kiko tayari kwa safari ya Misri. Hela za kula njiani pitieni hapo GSM Salanda, mtapewa pia msaada. Haikuishia hapo, Ally Kamwe akaweza kuposti takwimu kisha akaandika hivi: walisema waenga, mtoto mwenye akili ndiye atakayefaidi hela ya mzazi. Mkikaa Instagram mnajifanya mtaki msaada, ila kimya kimya huko mnajitumisha emaili za kulialia. Na sisi tunaomba kama Yanga, endeleeni kutufuatilia, yatawakuta makubwa zaidi. Huyo ni Ally Kamwe kwa upande wake akiwacharua Simba Sports Club. Mara baada ya Ally Kamwe na Ahmed Ally kuweza kupeana maneno kama hivyo kuhusiana ishu ya mashabiki, basi kupitia mashabiki wa klabu ya soka Yanga wameweza kuwa na moyoni, mashabiki wa Simba wameweza kuwa na moyoni. Tukianzia, huyu ni mshabiki wa Yanga kindakindaki Jimmy Kindoki. Kwa upande wake Jimmy Kindoki ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na ishu hii jinsi ambavyo inaendelea. Jimmy Kindoki anasema hivi: kauli mbaya dhidi ya serikali hazikubaliki katika michezo. Tukumbuke serikali inafanya kila linalowezekana katika kuhakikisha michezo inakuwa nchini, lakini tusiruhusu mtu mmoja akaichunganisha serikali na wananchi. Naamini akitulia atajitafakari, basi ataomba msamaha ili akijifanya mwamba basi mwambieni hakuna mkubwa zaidi ya serikali kwenye nchi yoyote ile. Hata haya ndio matatizo ya kumpa mtu kazi pasipo kufuata taratibu za ajira. Huyu mtu anapata wapi nguvu ya kusema serikali inasafirisha machawa? Yani anaigombanisha serikali na walipa kodi wake kwa kuaminisha watu kwamba serikali imetumia pesa za kodi kwa kuwalipia machawa. Lakini je, viongozi na wanachama waliolipiwa na serikali ndio awakosea adabu kiasi hiki? Anyway, kama chupa liliamka na chai, basi ajue wazi kwamba serikali imemsikia, aombe radhi kabla hakuja kucha. Huyo ni Jimmy Kindoki mtazamo wake. Lakini Kai Mziwanda mshabiki wa Simba kindakindaki ameweza kumposti semaji la Kafu kisha akaandika hivi: semaji la dunia ameandika andiko moja tu, alafu yuko bize na mambo yake. Ona machawa sasa wanavyohanya, mpaka sasa washaandika makala 20, alafu bado kitu kizito kimewaganda. Oya Simba lunyasi, tunawategemea sana. Lakini kupitia Mikoi Kisugu mshabiki kindakindaki wa Simba naye amekuwa na mtazamo wake na kusema hivi: andiko moja tu, semaji yani wamekusanyika wote, mjumbe, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa pamoja na wanakaya, bado wanahangaika kujibu hoja moja, na akasema hoja, ngoja tumalize jambo letu, kazi mnayo, mjiandae kujibu hoja, sio maneno kama mpo kwenye vijiwe vya kahawa. Huyo ni Mikoi Kisugu mshabiki wa klabu ya soka ya Simba.